Hey yo, what's poppin' Bongo 255 Tanzania? E bana, call me Van C Van Cromon, the one with the boundless imaginations. Leo katika Bongo Gumzo tumeweza kukuletea kitu poa sana mshikaji wangu. Cha kwanza kabisa, make sure una subscribe kisha unagusa alama ya kengele, hapo utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakuwa tumeachia. Utakuwa wa kwanza kupata matukio yetu tutakapokuwa tumeachia, mshikaji wangu, au sio? Make sure umesubscribe, gusa alama ya kengele, mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. E bwana, leo katika Bongo Gumzo tumekuandalia wale mastaa 10 ama wasanii 10 ambao wenyewe tunasema kimombo kiliwapita kushoto ama Kiingereza hawakijui kabisa, mshikaji wangu. Kulingana na dashboard yetu tunaanza na yule aliyoko chini kabisa, tunapanda taratibu, kwa maana aliyoko chini walau yeye kidogo anakijua Kiingereza. Kuna yule namba 1 ambaye hajui kabisa Kiingereza, mshikaji wangu. E bwana, namba 10 yupo Rich Mavoko. Rich Mavoko bwana, huyu ni msanii wa Bongo Flava kutoka hapa Bongo 255 Tanzania, lakini kwa sasa kama amepoa namna gani fulani hivi. Sasa bwana mdogo ana elimu ndogo sana, but kwa kiasi chake anajitahidi, bado Kiingereza hakipandi kwa mshikaji. So Rich Mavoko bana, kimombo kinampa shida kweli kweli katika kujieleza yeye mwenyewe. E bwana, sasa bila kupoteza wakati twende namba 9. E bwana, namba 9 yupo Nay wa Mitego. Nay wa Mitego huyu ni msanii wa hip hop ama rap akitokea hapa Bongo 255 Tanzania kama Tanzania. Sasa mchiziboti hakusoma kabisa shule ya upili, hapa nikizungumzia sekondari mwanangu, na anashindwa mara nyingi kujielezea pale endapo akihojiwa Kiingereza, na ndio maana mara nyingi show zake huwa anafanya hapa hapa Bongo ndani, nikizungumzia hapa Tanzania, na ugaibuni anakuwa akikwepa mara nyingi mshikaji wangu. Ni shoti mwamba hajui kizungu kabisa mwanangu. E bwana, namba 8 yuko Harmonize. E bwana, Harmonize huyu ni msanii maarufu kweli kweli kutoka hapa Bongo 255, msanii wa Bongo Flava huyu. Sasa mwamba kakimbia shule akiwa sekondari, shule ya upili, hakumaliza sekondari mchiziboti. Na msanii Harmonize huwa anapata tabu sana kujieleza endapo akihojiwa Kiingereza, hujikuta akiongea very broken English mshikaji wangu. Lakini kwa sasa hivi mshikaji boti anajitahidi kwa sababu amejiendeleza katika kujifunza Kiingereza, kwa hiyo of course kile cha kuombea maji anacho. Tunaweza tukasema Harmonize kwa kiasi chake anajitahidi. E bwana, kulingana na dashboard yetu sasa tukadondoke namba 7, yuko mchiziboti Dogo Janja. Huyu bwana ni msanii wa hip hop kutoka hapa Bongo 255 Tanzania, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania. Bwana mdogo bwana alikimbia shule akiwa kidato cha pili, form 2 pale mchiziboti aliyeweza kuchoropoka shuleni na Kiingereza kinampiga chenga kweli kweli, na ndio maana mshikaji boti mambo ya show za ugaibuni kule Mambele, nikizungumzia ugaibuni maeneo kama Marekani na kadhalika, mchiziboti huwa anakimbia. In short, hana interest na show za nje ya nchi ama ugaibuni. Bwana, hiyo ilikuwa ni namba 7 ikiwa imedondoka kwa Dogo Janja. Namba 6 ikidondoka kwa mchiziboti Yankila Msodoki. Yankila Msodoki huyu ni msanii wa hip hop kutoka hapa Tanzania, Bongo 255 Tanzania kama Tanzania. Sasa bwana mdogo aliacha shule na kukimbizana na mishe za hip hop ama mziki wa rap, na Kiingereza kimekuwa mtihani mkubwa sana kwake, na ndo maana hafanyi show za ugaibuni mshikaji wangu. E bwana, sasa kulingana na dashboard yetu twende tukadondoke namba 5. Namba 5 ikiwa imedondoka kwa msanii Aslay. Aslay bwana ni msanii wa Bongo Flava huyu kutokea hapa hapa Bongo, nikizungumzia 255 Tanzania. Bwana mdogo sasa alikimbia shule huyu na hakumaliza, ndio maana kuna show nyingi za nje anapata mialiko lakini anashindwa kwenda kufanya kutokana na kushindwa kwake Kiingereza ama kuongea kimombo. In short, Kiingereza akipandi kabisa kwa mshikaji. E bwana, twende sasa tukadondoke nambari 4. Namba 4 imedondoka kwa Alikiba. Alikiba huyu ni msanii wa Bongo Flava na ni maarufu kweli kweli hapa Bongo, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania 255. Sasa mwanangu Alikiba English ni zero kabisa, mwamba hajui kabisa Kiingereza na alikimbia shule huyu mshikaji, lakini katika kujitafuta kwake tunaweza tukasema amejipata, but Kiingereza bado kinamsumbua mshikaji. Sisi ujumbe tunaomwachia ni kwamba arudi shule bwana, akajifunze Kiingereza. Unajua sasa hivi Kiingereza ndio mchongo mzima, au sio? E bwana, sasa kulingana na dashboard yetu tukadondoke nambari 3. Namba 3 ikiwa imedondoka kwa msanii Madee. Madee huyu ni msanii wa rap huyu ama hip hop kibongobongo, nikizungumzia hapa Tanzania kama Tanzania 255. Sasa mwamba huyu Kiingereza hakijui kabisa na anaonekana alikimbia shule huku kiwango chake cha elimu kikiwa kidogo sana mwanangu, kitu ambacho kinampa shida Madii katika kufanya michongo ya hapa na pale ama kupata udhamini wa makampuni mbalimbali na kupata show za nje ya nchi ama ugaibuni, kinampa shida kweli kweli. Nimekuambia namba 3 imedondoka kwa mchiziboti Madii. Sasa twende tukadondoke katika namba 2. Namba 2 iko na mwanadada Shilole. Mwanadada Shilole huyu ni msanii wa Bongo Flava, but kwa sasa anajihusisha na ujasiriamali kama tunavyojua, anajishughulisha na mambo ya shishi food na vitu kama hivyo. E bwana, Shilole alikimbia shule mwanadada huyu, na Kiingereza ama Kimombo kinamsumbua kweli kweli, kiasi kwamba anashindwa kabisa kuongea cho Kiingereza hata cha kuombea maji, mshikaji wangu. E bwana, anafeli kinoma noma. Ujumbe sisi tunaomwachia arudi shule akajifunze Kiingereza, maana ndio mchongo mzima katika dunia ya leo, nikizungumzia karne ya 21 hapa Bongo, bila kusahau ugaibuni, duniani kwa ujumla, au sio? E bwana, tukadondoke sasa nambari 1. Namba 1, huyu mchiziboti kashikilia usukani, Harmorapa bwana. Harmorapa ni msanii wa hip hop huyu. Mchizi anaonekana elimu yake ni ndogo kinoma noma, kwani interview kadhaa alizofanya na watangazaji alionekana akiongea very broken English. E bwana, Harmorapa katika interview ambazo ameweza kufanya, aliweza kufanya mfano wa interview alifanya na mwanadada Diva the Boss ambaye anafanya kipindi pale Wasafi FM, na mchiziboti Harmorapa alionekana akiongea very very broken English kiasi kwamba mwanadada Diva the Boss akaanza kucheka na mambo kama hayo. Huyo ndio mchiziboti Harmorapa akashika usukani, mshikaji wangu. Kwa wale wasanii ama mastaa ambao wenyewe kimombo ama Kiingereza kimewapita kushoto kabisa, mshikaji wangu. E bwana, hii hapa ilikuwa ni Bongo Gumzo, na leo tumeweza kukuletea wale mastaa 10 ama wasanii 10 ambao Kiingereza kimewapita kushoto kabisa, mshikaji wangu. Mimi ninazidi tu kukukumbusha usisahau kusubscribe kisha gusa alama ya kengele, hapo utakuwa wa kwanza kupata kazi zetu kila tunapoachia, mshikaji wangu, au vipi? Usisahau pia kulike, kucomment na kushare kwa wengine mambo mazuri kama haya. E bwana, kazi mpya zinakuja za kutosha, mshikaji wangu. Nimekuambia tu 2024 2024 tunawasha moto kinoma noma. E bwana, kila la heri, mimi sina la ziada. Call me Van C Van Cromon, the one with the boundless imagination. Bye bye, tukutane wakati mwingine panapo majaliwa, mshikaji wangu.